Naam, moja kwa moja basi kwa kiduchu tu kwenye pita pita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, na ikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi nianzie eneo la Likoni kule Mombasa. Likoni yasemekana kuwa kuna jamaa mmoja wa hapa amemtimua mkewe wa miaka 3 baada ya kugundua alikuwa mraibu wa kutazama pornographic videos. Yaani wewe ni mke ambaye mko kwa nyumba na mume wako, lakini ndio huyo tu, kila wakati uko kwa pornographic videos, video chafu chafu. Na umeolewa, hata kama hujaolewa zinakusaidia na, yani ukishatizama video mbaya mbaya hizo zinakusaidia na. Kwa hivyo mwanaume akajaribu kataza mke wake, akajaribu akaona huyu miaka 3 down the line huyu hawezi change. Alafu imagine hizo video chafu zikasababisha talaka. Mambo ya kustajabisha hayo. Naam, ni wapi Likoni kule? Nikitoka kule, mpendwa msikilizaji, nikafika katika eneo la Ulutia Masinga. Ulutia Masinga kuna kioja kilizuka mtaani hapa, mama alipomtetea mumewe asipokezwe kichapo na mume wa mwanadada aliyechepuka naye. Huyu ni, yani unajua wapenda nao achana nao. Huyu ni mama ambaye mume wake amekosa uaminifu. Alafu baada ya kukosa uaminifu amepatikana lodging akiwa na mke wenyewe. Alafu alipatikana nani? Na mume wa huyo mwanamke mwingine. Kwa hivyo mwanaume akajua kitu kizuri ili basi tufanye vizuri ni kuchapa huyu mwanaume. Kumchapa, acha kichapo, acha hii tabia. Na akajua kwamba hata mke wa huyu mwanaume najua amekasirika, maana mbona mume wake anakosa uaminifu. Alafu mke anapotokea kule wanataka kumpa kichapo, akasema usimpige mume wangu. Acha, acha, mwachie tu, mwachie tu. Usipige mume wangu. Ai! Yaani mtu amekosea, lakini akitaka kuchapa unasema usipige mume wangu. Kwani mapacha? Maana sisemi kitu. Wapenda nao, achana nao. Haya, nikimalizia ni eneo la Kihunguro, Kihunguro Ruiru hapa, kaunti ya Kiambu, ambapo inasemekana kwamba kuna wapangaji kwenye ploti moja hapa walifurahia sinema ya bure Polo aliyezoea kunyemelea mlo kwa jirani alipotimuliwa. Inadaiwa kwamba tukio hilo lilifanyika baada ya jirani kuchoshwa na tabia ya jamaa huyo na ya kutopika kwake na kuamua kumfurusha na kupiga kelele. Yaani watu ambao wamezoea kudoea tu, yani kudoea tu, kudoea kwa wenyewe. Kwa hivyo wakaangalia wakaona hapa hii imezidi. Sasa jirani mmoja akamwambia, we so and so, hii tabia utawacha. Akaanza kumgombanisha na akamfukuza kabisa. Wengine wakasema mwambie. Kumbe nao walikuwa wanaogopa tu kumwambia. Ni mtu ambaye amezoea, hapiki kwake, mtu ana hela zake, lakini kazi ni kudoea, hata hafanyi shopping kwa nyumba za jirani basi akulie huko. Tabia gani? Si basi kama elemewa si do the necessary. Wacha niachie bali. Anyway, VMM kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Now, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share na itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, copy the link and share, alafu weka comment yako pale, nitakuwa bomba zaidi, au sio? Haya, mi wacha ningatuke nikanyegeza kwangu kubwa kubwa, nawe pia Mungu akutende wema. Usiwe na tabia kama hii ya kudoea tu. Haya, bye bye. Subscribe, eh?